Hatimaye chama cha NCCR Mageuzi chamsimamisha James Mbatia. Mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia na makamu mwenyekiti wa bara Angelina Mtaiwa wametakiwa kutojihusisha na shughuli zozote za chama hadi wajieleze kuhusu tuhuma zinazowakabili. Mbali na kuwasimamisha viongozi wao, mjumbe wa halmashauri kuu ya NCCR Mageuzi Joseph Selasini amesema baraza la wadhamini limevunjwa na wajumbe wapya wameteuliwa. Imeelezwa kuwa uamuzi wa kusimamishwa kazi viongozi hao umetokana na tuhuma mbalimbali ikiwemo kugombanisha viongozi na kulazimisha kujiuzulu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia na makamu mwenyekiti wa bara Angelina Mtaiwa wametakiwa kutojihusisha na shughuli zozote za chama hadi wajieleze kuhusu tuhuma zinazowakabili. Tukibaki hapo hapo jijini Dar es Salaam, katika kipindi cha Januari hadi Machi mwaka 2022, taarifa 161 zilizotolewa na TAKUKURU mkoa wa Kinondoni jijini Dar es Salaam. Kati ya taarifa hizo 81 zinahusiana na vitendo vya rushwa. Taarifa hizo zinahusu asasi binafsi 68, TAMISEMI 24, ardhi 15, polisi 14, mahakama 13, TBS 11 na malalamiko yaliyohusu mtu mmoja mmoja ikiwa ni 16. Ikiwa wewe ni mkazi wa Kinondoni, unazungumziaje katika taarifa hiyo ya rushwa? Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam katika kipindi cha Januari hadi Machi mwaka 2022, taarifa 161 zilizopokelewa na TAKUKURU mkoa wa Kinondoni. Kati ya taarifa hizo 81 zinahusiana na vitendo vya rushwa. Na kampuni ya Mercedes Benz Mei 20 mwaka 2022 imeweka rekodi ya kuuza gari ya gharama kubwa zaidi duniani ambalo ni Mercedes Benz SLR United Coupe ya mwaka 1956 kwa dola milioni 142.7 sawa na shilingi ya Kitanzania bilioni 330. Kabla ya hapo gari aina ya Ferrari 250 GTO ya mwaka 1963 ndiyo ilikuwa gari yenye gharama zaidi, kwani mwaka 2018 iliuzwa kwa kiasi cha dola milioni 70 sawa na shilingi bilioni 162. Gari hilo limeuzwa katika mnada unaohusiana na watu 10. Mnunuaji hakutakiwa kuweka wazi, lakini amekubali taarifa za kuuzwa gari ziwekwe hadharani. Pesa za mauzo zitatumika kuanzisha mfuko wa Mercedes Benz kusaidia wanafunzi kote duniani. Ni taarifa kutoka kampuni ya Mercedes Benz. Mei 20 mwaka 2022 imeweka rekodi ya kuuza gari la gharama kubwa zaidi duniani ambalo ni Mercedes Benz 300 SLR ya mwaka 1956 kwa dola milioni 142.7 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 330. Na katika uteuzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua Balozi Makocha Moshe Tembele kuwa balozi wa Tanzania nchini Indonesia. Balozi Tembele alikuwa mkurugenzi wa idara ya ushirikiano wa kimataifa Multilateral Cooperation kabla ya kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua Balozi Makocha Moshe Tembele kuwa balozi wa Tanzania huko nchini Indonesia. Na taarifa kutoka WHO, visa 80 vya monkeypox vyathibitishwa katika mataifa 12. Shirika la Afya Duniani WHO limeonya virusi hivyo kuenea kwa kasi duniani huku maambukizi mapya yakiendelea kuthibitishwa katika nchi 9 za Ulaya pamoja na Marekani, Canada, Austria, hivyo kufanya jumla ya nchi 12 zenye maambukizo hayo. Hadi kufikia sasa mashirika ya afya ya umma barani Ulaya yamethibitisha visa vingine kutokea nchini Uingereza, Uhispania, Ureno, Ujerumani, Ubelgiji, Ufaransa, Uholanzi, Italia pamoja na Uswisi. Imeelezwa kuwa hadi sasa hakuna chanjo mahususi ya ugonjwa huo, lakini chanjo ya ndui inatajwa kutoa kinga asilimia 85 kwa kuwa virusi hivyo vina mfano kwa asilimia kubwa. Ni taarifa kutoka WHO, shirika la afya duniani limeonya virusi hivyo kuenea kwa kasi duniani huku maambukizi mapya yakiendelea kuthibitishwa katika nchi 9 za Ulaya pamoja na Marekani, Canada, Austria, hivyo kufanya jumla nchi 12 kuwa na maambukizi hayo.
Taarifa kutoka huko nchini Urusi, orodha ya watu 963 imetolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi kuwa hawaruhusiwi kuingia Urusi, mbali na Rais wa Marekani Joe Biden, mmiliki wa Facebook Mark Zuckerberg. Katika orodha hiyo jina jipya la mwigizaji wa Hollywood Morgan Freeman. Majina hayo ni mwendelezo wa uhusiano mbovu kati ya Urusi na mataifa mengine ya Magharibi tangu kuanza kwa vita ya Urusi na Ukraine mnamo 2022 mwezi Februari. Wengine kati ya orodha hiyo ni maafisa wa Marekani, wanasiasa na raia 26 wa Kanada. Ni taarifa kutoka huko nchini Urusi. Orodha ya watu 963 imetolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi kuwa hawaruhusiwi kuingia Urusi, mbali na Rais wa Marekani Joe Biden, mmiliki wa Facebook. Katika orodha hiyo jina jipya limeingizwa la mwigizaji wa Hollywood Morgan Freeman. Na taarifa kutoka huko Ruvuma, basi la Superfero linalofanya safari zake Songea to Dar es Salaam kupitia njia ya Lindi limepata ajali asubuhi Mei 22 katika eneo la kijiji cha Ulia na kusababisha majeruhi kadhaa wakiwemo dereva Alima Mbwana ambaye amedaiwa kukatika mkono. Alima, mama watoto watatu, alipata umaarufu hivi karibuni kwa kuwa ni dereva wa kike anayeendesha basi abiria. Alianza kuwa kondakta kabla ya kwenda kusomea udereva. Amekimbizwa hospitali kwa matibabu zaidi. Kamanda wa polisi mkoa Ruvuma Joseph Konyo amekiri kutokea kwa ajali hiyo na kusema atatoa taarifa kamili hapo baadaye. Ni taarifa kutoka huko Ruvuma, basi la Superfeo limefanya safari zake za Songea tu Dar es Salaam kupitia njia ya Lindi limepata ajali katika tarehe Mei 22 mwaka 2022 katika eneo la kijiji cha Ulia na kusababisha majeruhi kadhaa akiwemo dereva Alima Mbwana ambaye amedaiwa kukatika mkono. Na taarifa kutoka huko nchini Afghanistan, baada ya uongozi wa Taliban kuagiza watangazaji wote wa kike katika vituo vya runinga nchini humo kuziba nyuso zao wanapokuwa wakitangaza, hatimaye amri hiyo imeanza kutekelezwa baada ya mwanamke kutoka vyombo vya habari mbalimbali kuonekana kutangaza huku nyuso zao zikiwa zimefunikwa. Mtangazaji wa kituo cha TO News Sonia Niazi amesema walipinga amri hiyo, lakini uongozi uliagizwa kwamba watangazaji lazima wahamishwe na kupangiwa majukumu mengine au wafukuzwe kazi ikiwa hawatatii amri hiyo. Aidha, Talibani inatajwa kutangaza marufuku mpya wanawake nchini humo hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na kuwapa siku tofauti za kutembelea maeneo ya umma. Ni taarifa kutoka huko nchini Afghanistan baada ya uongozi wa Taliban kuagiza watangazaji wote wa kike katika vituo vya runinga nchini humo kuziba nyuso zao wanapokuwa wakitangaza habari. Hatimaye amri hiyo imeanza kutekelezwa baada ya wanawake kutoa katika vyombo vya habari mbalimbali kuonekana kuanza kuficha nyuso zao.